Muda mfupi baada ya klabu ya Yanga kusaini mkataba mpya na kampuni ya GSM wa udhamini utengenezaji jezi na vifaa vingine vyenye nembo ya Yanga wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 kwa miaka 5, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM Edo Kumwembe alikuja na andiko akitoa somo kwa wachambuzi wenzake. Yeye alisema, wachambuzi wetu kivetu vetu, mpira wetu kivetu vetu, kuna vitu vingi huwa na viacha vinipite katika mpira wetu kwa sababu sio kazi ya mchambuzi wa mpira. Utambulisho wa jezi, mkataba wa GSM au Mo na klabu zao na kadhalika. Nadhani kazi ya mchambuzi ni kuchambua mpira kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Hii ndiyo kazi ya mchambuzi. Andiko hili la Edo Kumwembe kwa ufupi lilizua gumzo na taharuki katika mitandao ya kijamii. Leo hii Jemedari Saidi Kazumari amemshtukia na hiki ndicho alichokisema.
Na mambo mengi yanaendelea, na katika mambo yanayoendelea huko wachambuzi wamekuwa na mvuto, wamekuwa na nguvu dunia nzima, wamekuwa na maoni yao ya wakati mwingine au uchambuzi zao zinachukuliwa kama ndio kwa wakati fulani hivi watu wanachukua kama ndio miongozo ya kuishi na nini. Sasa kwa sababu dunia imebadilika hivyo, kuna ajenda nyingi zina watu wana set kwenye mitandao na kutumia wachambuzi. Sasa juzi hapa kulikuwa na mjadala mkubwa sana unaendelea humo mitandaoni, watu wakijadili namna gani mchambuzi anapaswa kuchambua nini na nini asichambue na nini, kwa sababu ilikuwa kuna ajenda imeanzishwa mtandaoni na watu wakawa wana discuss sana. Sasa mimi kabla sijavamia ile ajenda nilikaa nayo sana, nikawa naangalia, na kuna watu walikuwa wanaona kwamba kama vile Kazumari anapigwa hapa, kwa sababu Kazumari naye unajua, kwa mfano tukija hapa, tukija kwenye Sports HQ, kuna mambo mengine tuna discuss hayatokani na kucheza mpira moja kwa moja kiwanjani. Kwa mfano mpira umechezwa, si mnaanza kudiscuss goli ilikuwaje na nini. Of course sisi hapa hatuwezi kudiscuss kitu kama hicho.
Mm.
Kuna Sports HQ, ndio, lakini sisi tuna discuss current issues
Ndio, ndio.
Naenda nayo eh.
zinavyokuwa.
Mm.
Lakini sasa kama wachambuzi, je, watu wanajiuliza mko limited kiasi kwamba je mzungumze dakika 90 tu mpira wenyewe tu peke yake? Hivi kipindi cha mfano cha Sports HQ hapa dakika 180 mtazungumza dakika 90 za kiwanjani tu peke yake?
Mm. Haiwezekani.
Hapana.
Haiwezi kuwa. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vina relate na shughuli za mpira au za michezo lazima
Difficult.
Mtazungumza.
Nitazungumza.
Lakini sasa najiuliza kwa nini hiki kitu kimekuja leo? Najiuliza wakati tu
Wakati tumeishi miaka yote hiyo. Wewe tusijadili usajili. Tujadili dakika 90 tunaweka sasa hiyo rule imeweka nani? Imewekwa wapi? Imeandikwa wapi hiyo? Kwanza utakuwa ni uandishi gani? Unataka uangalie mpira.
Eti
Kwanza mwandishi mwenyewe hata namna ya kuangalia ule mpira dakika 90, you have to be very very good.
Mm.
ndio
In fact waandishi ni bora kujadili nje ya uwanja kuliko kujadili ndani ya uwanja.
sana,
Ndani ya uwanja asilimia 99 ya waandishi wanakosea kweli kweli.
ni kweli.
Lakini they can discuss better what's happening nje ya mchezo wenyewe, ya mpira wenyewe dakika 90. I can tell that. Na ndio in fact hata tunapozungumzia chachu ya mpira wetu, mimi nimekuingilia kwa Kazumari, leo naiona umenoga hapa. Ni kwa sababu tunajadili na ya nje na kukupa uzito ule ule.
Mm.
Mm.
Mpira wenyewe unaposema fair play unakusisitiza na uwanjani mpaka nje ya uwanja.
Yep.
Ndio,
Na maana mpira umeinclude kila kitu, kuanzia
Ndio,
ndio.
uwanjani mpaka
Nje ya uwanja.
nje ya uwanja.
everything within tasnia ya mchezo wa mpira lazima ujadiliwe.
Lakini kuna scandals ambazo zinahusiana na michezo au mchezo husika.
Ndio.
Let's say football ndio unapendwa, lakini kuna scandals zinaendelea kwenye makriketi, kuna swima, tennis na nini.
Ehe.
Hizi zote hazipaswi kuzungumzwa isipokuwa ni masaa yale ambayo ya mchezo yakichezwa peke
Mm.
Haiwezekani.
yake. Kuna mikataba ya ovyo watu wanaingia, sio?
Ndio,
Kuna maligi yanataka kuanzishwa, kuna watu wanapanga matokeo lakini hayapangwi kiwanjani, yanapangwa nje.
Mm.
Scandals zikitokea huko
ndio,
Mm.
watu hawaulizwi. Lakini sisi kwa kuwa kwetu wachambuzi peke yake, kwani sisi si ni binadamu wa kawaida, tunaishi humu humu, tunaziishi siasa.
ndio.
Nani anaishi siasa? Kwa sababu kwa mfano ukisema tozo, mchambuzi mkuti,
Haina msimu.
Anamkuta
Namkuta
sio? Hawezi kutoa maoni yake.
anaweza kutoa
anaweza kutoa.
Kwa kuna kuchambua, lakini kuna kutoa maoni. Kwa sababu kwenye kuchambua pia unatakiwa ufuate kama kuna rules zipo, kama kuna regulations zipo za mchezo husika, kwa sababu ni almost kutoa technical part of a particular game. Ukizungumzia mambo ya kiufundi ya mchezo husika, ndio unachotakiwa kukifanya wewe kwa kufuata taratibu zilizopo.
kabisa.
Lakini kuna wakati unatoa maoni as a human being, kama binadamu wa kawaida tu.
Ndio.
Ndio.
Unaona? Sasa mimi nilivyosikia vile nikasema, mbona hili limekuwa Imekuwa kubwa namna.
Mm. Mmoja kati ya wachambuzi naye.
Binadamu tu huko mtandaoni amelishusha hilo na watu wakaanza. Sasa mimi nikaenda mbali nikakuja kukumbuka jana hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu mkataba
Mm.
Wa GSM na Yanga.
GSM na Young Africa.
Ndio.
Nikajiuliza ni bahati mbaya kwamba kuna ajenda nyingine imekuwa set pembeni, alafu wakati huo huo kuna mkataba wa GSM na Young Africa unazinduliwa. Hii imetokea tu coincidentally au ni plan?
That's a million dollar question.
Kwa sababu kulikuwa na jambo
Tagi ubavu.
kubwa linafanyika, unanielewa?
Ndio.
Eh, eh.
Ule ni mkataba ambao ukiuangalia
Ehe.
No, no.
hivi kuna maswali mengi ndani yake hapo
Eh.
Eh,
ambayo ukiwaacha watu wakaendelea kukaa nayo wakadiskasi watatoka na maswali mengi.
Eh.
eh. Itakuwa mtihani.
Una tuna set mbona kitu kingine nacho kinahama, watu wakahama wakaenda upande mwingine.
Watu wanaseti ajenda kuhamisha watu.
Kwa nini unatukataza? Kwa nini unatufanya hivi?
Eh.
Wakasahau kama kuna jambo jingine linaendelea.
La msingi linaendelea.
Sasa mimi nikasema tu kwamba
Kumbe unazunguka mbali, kumbe uko kuja kupigwa hapa.
sasa mimi nikasema nikawaonya vijana kwa sababu unajua vijana wana mihemko.
Ukawaonya. Ndio.
Unajua siku moja nikiwa sio Sabasaba Mtwara, sijui sio la leo, lakini bado nikiwa kijana kijana hivi nasoma shule, nasoma la leo Mtwara, nasoma Sabasaba.
Eh.
Of course inaanzia sehemu moja inaitwa Mtama Mihogoni.
Mhm.
La kwanza na la pili nikahamia la leo.
Ehe.
Alafu nikamaliza nikaenda Sabasaba. Siku moja nilifanya mtihani, nilikuwa na haraka haraka pia mimi unajua na toka tuenda kucheza mpira wakati wa kupumzika.
Mm-mm.
Ndio.
Basi kaona kama kuna swali hivi, kuna yani mtihani unajua umekuja hivi kusoma, unajibu, unajibu, unajibu.
Eh.
Ehe.
Sasa unajua kuna tendency ile mkitoka nje mnaanza kuulizana hivi pale
Mm.
Eh.
nini?
Swala sita
Sasa ulijibu nini?
Unaweza kuona
Si
sitendagi hiyo.
Unagundua toba, nimekosa yote.
unajibu wewe pale nini? Sasa kwamba pale bwana unajua si hivi hivi.
Sitendagi mimi hiyo.
Pale wewe unajibu kwa haraka.
Kwa confidence ya.
Pale silikuwa hivyo sasa.
Eh.
Pale unajua alivyoulizwa hivi ule ulikuwa mtego.
Umekosea.
Jibu lilikuwa hivi.
Kichwa ndo kinapoanza kuuma pale.
Sasa vijana, nilikuwa nakumbusha jana kwamba unapotokea ajenda yoyote imekuwa set au imetupwa pap, kabla hujaijibu unatakiwa kwanza utafute mitego iliyozunguka hiyo ajenda. Unaweza ukavamia, kumbe ukaona ni rahisi kujibu, wakati kumbe aliyekupa ile ajenda ameweka na mtego, wewe ndo unauingia hivi.
Mm. Mm. Unanasa pap.
Unaacha jambo la maana.
Inakuwa tena ntimbange.
Kwa hiyo inabidi usome, urudie, uangalie bana kuna mtego wote hapo unazunguka ubawapi.
Ubawabu.
Yes.
Ubawabu.
Alafu ndio useme bana, kumbe ni hivi.
Unajua samahani, lakini nimekuwa na chama hii. Unajua mimi nimecheka sana. Nimecheka kwa moyo. Sasa najiuliza inawezekana vipi mtu alete ajenda waliozunguka wenzake wanaishi nao, shughuli yao ndio hiyo hiyo.
Eh.
Na yeye mwenyewe shughuli zake ndio hizo hizo. Hatu nao na wasema wasiidilie ndio ya kuwa nao na kuishi nao kila siku. Sasa afu nashangaa ndio ajenda imepokelewa na kundi fulani ndio ameichukua. Unajua ndio walifungua watu. Alafu jamaa hayupo, kashachukua hana akili kabisa muuni. Ndugu yangu kuma kuzikana.